Za hapa mke wangu.
Mtoka hapa nini? Kwanza naomba uniambie ulikotoka.
Sasa makofi yanatoka wapi?
Makofi yanatoka wapi? Naomba niambie bana kuhusu mambo ya makofi achana nayo sawa? Naomba niambie ulikotoka.
Umeniumiza lakini.
Bibi. Wapi tena unajizimisha data? Unajiweka kindege, si ndio hivyo eh? Mimi najua kujiweka kindege zaidi yako wewe. Ninachotaka mimi hapa ni hela yangu tu, sina maneno mengi juu yako.
Hela gani unadai wewe?
Kipindi unakuja kuchukua kile kijola, ulijua anakupa bibi yako au kile kijola kilikuwa cha bibi yako au cha sare ya harusi ya ndugu yako yoyote?
Kwenye nyumba hii hakuna Juliana. Ni nani?
Ni nani? Madam Juliana ni mwanamke mwembamba hivi, ni mweupe, ana meno fulani kama
Ana meno kama yameungulia, meno yake hapa ya mbele mawili haya yameungulia.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Tulia kimya na nyamaza kimya sasa.
Kuna nini hapa?
Bosi.
Ehe. Vipi?
Bosi.
Mr. Hamidu, punguza pressure, niambie kuna nini ofisini hapa?
Kuna kitu kimetokea bosi. Cha ajabu bosi kimetokea.
Kitu gani? Kitu gani?
Kibwengo sio kibwengo. Mara kwanza nasi endelea kutana hizi huku chini kakataa. Leo mshinda kwa macho yangu mawili bosi kibwengo. Kwanza bosi mimi kazi sitaki bosi. Sitaki kazi bosi.
Mr. Hamidu. Tuliza pressure Mr. Hamidu. Naomba unieleze vizuri kwa makini kwamba kuna nini kitu ambacho tulichokiona katika ofisi hii, lakini hivyo pressure sitakuelewa. Kaa chini. Mr. Hamidu. Tuliza pressure Mr. Hamidu. Kaa chini. Hebu nieleze Madam Nice. Hebu niambie kuna nini? Shusha pumzi Madam Nice. Huko ofisini hapa jiamini. Kuna nini?
Za hapa mke wangu.
Mtoka hapa nini? Kwanza naomba uniambie ulikotoka.
Sasa makofi yanatoka wapi?
Makofi yanatoka wapi? Naomba niambie bana kuhusu mambo ya makofi achana nayo sawa? Naomba niambie ulikotoka.
Umeniumiza lakini mke wangu sawa, huko nilikotoka mke wangu sio kwema. Sio kwema kabisa. Haki ya Mungu. Yule mwanamke nimeongea naye lakini alichonijibu ni shiti shiti shiti. Hivi ninavyokuambia tunatakiwa tujue tuna hawala yangu.
Huyu ni mwanamke hawala wako. Atakuwa ni hawala wako.
Yule hawala yangu mimi. Hayo ni matusi mke wangu.
Sasa iko hivi. Yaani wewe hivi vyombo vya ndani tulinunua wote, sawa? Lakini ulivyokuja kufanya upuuzi wako umekuja kutoa vitu bila kunitaarifu mimi, si ndio?
Sasa hapa nakwambia hivi, nataka vitu virudi ndani. Na la sivyo hapa hakitoeleweka na kitachimbika hapa.
Ah, sio hivyo. Nisikilize basi.
Unafikiri mimi mtoto mdogo, si ndio?
Nisikilize basi hata mimi. Nisikilize. Usiongee sana mke wangu. Nisikilize. Najuta na tunajifunza kulingana na makosa mke wangu. Sawa, nilitumia mfume dume.
Kuna mtu ametokea huko amesema atatuua na marejesho tutarejesha sisi.
Atawaua na marejesho mtarejesha nyinyi. Mr. Midu, ondoa shaka. Swala hili litakwenda sawa. Punguza pressure. Madam Nice, shusha pressure. Cool down. Mimi ni mtu wa jambo la msiba. Mimi sichezewi na mtu yoyote. Na wenyewe watambue kabisa kwamba hata mimi pesa hii hawajui nilikoitoa mpaka nimefikia hatua ya kuja kufungua ofisi maeneo katika kijiji hiki. Ninawahakikishieni hakuna kitu chochote ambacho kitakachokuja kuwasibu mbeleni. Watu hawa ninafahamu kabisa fika. Wakijua kabisa kwamba wamekuja kukopa ndani ya ofisi zetu, lazima walete vitu vyenyewe vya mazingira tofauti ili muweze kwenda kuwasamea marejesho. Lakini sasa hii issue hataweza. Mimi mtoto wa jamba la msipa. Mr. Midu, Madam Nice, niamini mimi. Mimi ninatokea ufipani liamba lya msipa.
Yaani hapa lazima kichimbike. Vitu visiporudi nakwambia. Vitu visiporudi humu ndani, humu. Unanisikia? Unanielewa wewe mpuuzi wewe?
Eh? Tena mimi ni mpuzi tena.
Unaitika au nini? Hebu nipishe kwanza hapa, vipi wewe?
Umenipiga bangi. Felista. Yaani humu ndani kisa tu kisofa na sabuba kuondoka ushakuwa mandonga tayari. Ujinga wangu, upuuzi wangu, nimemfanyia mtu wema wema wema. Kule nimejibiwa shiti, huku nyumbani moto. Ah, nisamehe wewe mke wangu.
Ukisikia kapita hapa paka hapa pale kaka itaka unu. Yaani hapo tumetokea ufipani. Sisi hapa. Mr. Midu, hilo tatizo dogo. Litakwisha na ofisi hii muamini kwamba itakuwa salama na hakuna kitu chochote na marejesho. Mr. Midu, shusha pumzi. Marejesho na kuhakikishia mimi mtakwenda mtayachukua na watawapa wenyewe, na hakuna kibwengo chochote kitakachokuja ndani ya ofisi yetu hii kuja kuwatishia nyinyi. Nyinyi mmekaa kwa niaba yangu mimi. Tuko pamoja? Sawa. Madam Nice, umenielewa vizuri? Shusha pumzi basi. Cool. Cool, Madam Nice.
Yeah.
Ndio.
Kwa lile tukio lililotokea pale jana kwa ofisini pale. Hey, haki ya Mungu. Siji kulisahau mpaka nakufa.
Wewe mimi.
Sasa mimi zako mkojo kwa kunywa na kuja kuja. Asikwambie mtu.
Wewe mimi nilitetemeka.
Nyumba yote tunaiona hii nyumba yote kuanzia kunyuma kote kumbele kwa Madam Juliana.
Na huyu ni wa uhakika wa kweli. Na ninapokuaminia Mr. Amidu, hujagi kukosea.
Yaani mimi nikifanya kazi nafanya kazi yenye uhakika.
Na nakuaminia Mr. Amidu kwa kweli.
Sijawahi kurudi mimi nyuma. Basi twende kaone.
Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu.
Odi. Odi. Ya vipi?
Habari?
Salama.
Mambo vipi?
Fresh, karibu.
Ah, Madam Juliana tumekuta.
Juliana?
Ndiyo, Juliana.
Juliana.
Kwenye nyumba hii hakuna Juliana. Ni nani?
Ni nani? Madam Juliana ni mwanamke mwembamba hivi. Ni mweupe, ana meno fulani kama
Ana meno kama yameungulia, meno yake hapa ya mbele mawili haya yameungulia.
anakaa katika nyumba hii hapa.
Hapana, mtakuwa mmekosea, mimi naishi na babu hapa.
Ndugu zangu, kutokana na uhalifu mwingi sana mtaani kwetu sasa hivi, patrol wamejaa wengi wengi sana, kila kona wapo. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu zangu sasa hivi, yani kwanzia ikifika mida saa 5 Tuhakikisheni bwana tusionekane tunazurura zurura ovyo, kwa sababu sasa hivi uharibifu mwingi sana, watu wanaibiwa mtaani hapa. Kwa hiyo inajulikana labda ni sisi vijana.
Ni kweli kabisa hicho kitu unachokiongea ni cha kweli. Hata mimi jana wakati natoka katika mihangaiko yangu mida kama ya saa 4:30 napita katika mtaa huu mtaani kwetu maeneo kwa Mzee Ndege, kuna mtu alikuwa anakimbizwa na filimbi huko juu. Mimi nikaa najiuliza sana, kuna nini, kulikoni mtaani kwetu kumetokea kitu gani? Ile jambo lilinishtua sana. Wakati naenda mbele, kumbe bwana yule mtu alikamatwa katika kiwanjani pale. Yule mtu alipigwa sana, unaambia mtu alipigwa sana vibaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini sana katika jambo hili. Hilo jambo ni la kweli.
Inamaanisha hakuna mwanamke yoyote wala binti yoyote anaishi katika hii nyumba?
Hakuna.
Umesikia? Muona mimi hapa? Mimi ni afisa mikopo. Mwenzangu ni afisa mikopo.
Afisa mikopo ndio.
Kuna mwanamke anaishi katika nyumba hii anaitwa Juliana. Juliana anaitwa katika nyumba hii. Yaani ni mweupe anakaa nyumba hii kabisa, mimi nimemuona anakaa nyumba hii hapa.
Hakuna binti yoyote anayekaa hapa?
Hapana, mimi niko na babu tu.
Sawa. Kwa hiyo inamaanisha Hamidu au umekosea nyumba?
Nyumba ndio hii, nilikuja mimi siku akanionyesha ni hapa.
Kwa hiyo kuingia ndani.
Yaani mimi sikuingia.
Sasa ndani kuingia, umekuja ofisini, umesema umekagua nyumba yake na ana kila kitu ndani. Sasa ona, Hamidu unaleta mzaa na kazi.
Kitu gani kilinikuta sasa? Kitu gani kilinikuta? Kitu gani kilinikuta? Isiwe shida. Kuna unakumbuka alikuja siku na binti na yule kaka alikuja kwa wale walikuja watatu. Tuelekee kwake.
Kwa kweli. Ah! Hivi Hamidu hiki nini? Unaleta masiala na kazi? Sasa ona kilichotokea. Hapa sio kwa Juliana na Juliana afahamiki kwenye huu mtaa. Hamidu unaleta uzembe na kazi. Sasa tutamwambia nini bosi, atatuelewa kwa kipi? Hamidu wewe ndio unayeharibu kazi. Nikikwambia una
Ni kweli ndugu zanguni, hayo mnayoongea ni ya kweli, kwa sababu hii ni mara ya pili mimi nimesikia neno hili kwamba sungusungu wamekuwa sana wengi mtaani kwetu, na kitu kinachopelekea wamekuwa wengi namna hiyo, ina maana kuna mambo ya uhalifu yanafanyika hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo mimi ninachowashawishi kama ndugu zangu au marafiki zangu, tuweni makini kwenye muda wa kulala, kuchelewa kulala. Ikifika saa 4 tuwe tumeshaingia ndani tumelala, ili tuepukane na hiki. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni hilo tu.
Nipe mrejesho.
Ndiyo mkuu, kwa kazi ambayo umetupa ya kupeleleza hawa wahalifu hapa mtaani, tumepeleleza vya kutosha, tumebaini kwamba kuna wahalifu vijana kama wanne hivi.
Ukiachana nao vijana wanne ambao wamefanya upelelezi, sawa, wamefanya kazi nzuri, lakini vijana wanne mimi bado hawaniridhishi. Kwa sababu ukiangalia Idumila ina vikundi vya uhalifu na hivi vikundi vinajulikana kwa majina. Kuna kikundi kimoja kipo hapa Dumila kinajiita Panyarodi, na kuna kikundi kingine kinajiita Kunguru wa Zanzibar, na kingine kinajiita Mbwa Vichaa. Hivi vikundi vyote vinajihusisha na masuala ya uhalifu. Wanaingia ukifika usiku, wanaingia kwenye nyumba za watu, wanawavamia kwa katakata mapanga na kuchukua mali zao. Lakini ukiachana na hayo, usiku watu hawalali, wanaingia kwenye madirisha, wanachena nyavu, wanachukua simu na baadhi ya mali za watu. Sasa unaponambia wako wanne kwa timu hii, bado mimi siriziki nayo.
Sawa mkuu, nimekuelewa na kuahidi kwamba tutafanya kazi mchana na usiku. Tutawapeleleza hawa vijana na endapo tutawakamata, sisi kama jeshi la polisi tutawafanyia kazi.
Odi.
Hivi Hamidu, kule kwa Juliana tumeambiwa hawamfahamu. Na hapa imekuwaje?
Lakini hizi nishakwambia. Na kingine, kuna njia ya Mswero hii. Ukitoka hapa Kitete hapa, bodaboda wanauawa kila siku. Kuna watu wanakodi bodaboda, wanajifanya kama abiria, wakishatoka hapa wakifika pale maeneo ya Mswero wanawaua. Sasa serikali imetoa gari kwa sababu ya patrol, na gari ya polisi kila wakati iko full tank, na serikali imetoa mafuta na imetenga fedha kabisa kwa sababu ya polisi na kwa sababu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo gari yetu ya polisi pale iko full tank. Patrol kila apofika usiku, njia hii ya Kitete Mswero lazima mfuatilie.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa mkuu.
Tanzania ni nchi ya amani sana, lakini kuna watu wachache wanaiharibu nchi ya Tanzania, na sisi jeshi la polisi tupo, inabidi tuifanyie kazi. Mtafute Afande Daudi na Afande Isa, mkiwa watatu, hata msizidi, hata mkiwa mafande, hata mtakuwa mafande watano, inatosha kufanya patrol. Tunataka tukamate mmoja baada ya mwingine, na mimi nitaongea na hakimu, nitaongea naye kabisa. Kijana yoyote tutakayemkamata, tukibaini anahusika na swala la ujambazi, anahusika na swala lolote linalohusiana na hawa wanajiita panyarodi, hiyo kesi nitasimamia mimi mwenyewe kama mkuu wa kituo. Huyo kijana hatopata dhamana mpaka akafungwa, kwa sababu tunapowekea dhamana hapa, kwa sababu tunajuana na wazazi wao au tunajuana nao, wakishatoka wanarudi kwenye uhalifu hapa.
Ndio.
Si unanielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Sasa fanyeni kazi.
Tutalifanya kazi mkuu.
Fanyeni
Kazi. Na kwa hili tutafanya kazi. Kutokana na upelelezi ambao tunafanya, na sisi ipo tayari tutawakamata.
sawa. Sasa tufanyaje sasa? Tutafanyaje sasa?
Tunachoshana kwa kweli.
Ondoka.
Hapana Mr. Hamidu, unakosea. Utafanya tuachishwe kazi bure, bosi atufukuze kazi.
Bibi. Wapi tena unajizimisha data? Unajiweka kindege, si ndio hivyo eh? Mimi najua kujiweka kindege zaidi yako wewe. Ninachotaka mimi hapa ni hela yangu tu, sina maneno mengi juu yako.
Hela gani unadai wewe?
Kipindi unakuja kuchukua kile kijola, ulijua anakupa bibi yako au kile kijola kilikuwa cha bibi yako au cha sare ya harusi ya ndugu yako yoyote?
Afu usinibanie pua mimi kama mke mwenzio, sawa?
Eti usinibanie pua mimi kama mke mwenzio. Lazima nikubanie pua kwa sababu hutaki kwenda sawa na jinsi ninavyotakiwa. Nataka hela yangu kwa sababu we dada wewe nahisi kama vile ni yani nahisi kama vile unanivuruga wewe. Mwangalie kwanza blichi lake.
Haijalishi bibi yangu, acha nane kile kijora chochote kwa saluni ndio umejilipa.
Eti yani naona yani unajikuta. Kwa hiyo kile kijole chako cha shilingi 2000 utathaminisha na kijole changu cha shilingi 25,000.
Haijalishi.
Eti haijalishi, inajalisha sana tu. Mwangalie kwanza blichi lake chevu.
Sasa hivi nakuona shoga unapendeza hatari.
Hai, nilikuwa naelekea zangu sokoni.
Sasa shoga yangu mzako yamenikuta, udugu wangu yamenikuta makubwa.
Yapi tena hayo?
Si unakumbuka siku ile mimi alivyokuwa anamsema Halima alivyoanzisha mada?
Nakumbuka shoga yangu.
Si kama mnavyojua mimi mbea mtaa. Nilipotoka pale hai hai mkuku mkuku kwa Halima, nimembwagia yote nikaongeza na chumvi. Halima limemuuma limemkaa hapa, asimfuate Meli. Kaenda kamchamba, kamchamba kamsasambua. Meli naye hajakubali, kaona anifate. Ha, alivyonifuata sijanifuata kistaarabu. Nimempiga, unajua kumpiga? Nimempiga udugu wangu barabarani, nimempiga nimemchania na kijola mama. Acha akimbie. He.
Na huo mgao sio kanisani, muone vitu umeazima hivyo eh? Afu kwenda kanisani mwenzetu, mara gaone kaa kumuta la mahindi. Wapi kanisani?
Hey. Bibi haikuhusu. Bora mimi nimevaa tilisi nimejistiri. Vipi kuhusu wewe? Bibi, mimi ni mwanamke na sio mwanaume kwa taarifa yako. Kwa hiyo lazima nijistiri. Hebu niangalie. Kama mwanamke, vipi kuhusu wewe? Mwangalie blichi lake lile.
Nusu uanguke.
Eti nusu uanguke. Najiamini, ningekuwa kuanguka ningeanguka toka huko nilikotoka. Hebu jiangalie, kati ya mimi na wewe nani anayepaswa kuwa mwanamke? Hivi kwanza ulijiangalia kwenye kioo pindi unatoka hapo ndani kwako na mume wako kabisa alikuruhusu? Eti nenda mke wangu hivyo jinsi ulivyo.
Kwani unataka hela yako ya unadai hela kijola au maneno mengine tu ambayo hayakuhusu yani? Unaniingilia vipi kwani?
Sasa kama unajua kwamba nakudai hela yangu ya kijola, naomba unilipe. Ni kwamba sina mambo mengi, naomba unilipe. Yaani mimi hapa nilipo sina mbuli. Ninachotaka unilipe kijola changu.
Haijalishi pesa yako sikupi, cha kufanya huna. Kwa heri dada.
Eti pesa yako sitakulipa wewe.
Niache mimi.
Hivyo unajikuta nani?
Kwenda wala. Ovyo.
Hey, jamani mwangalieni mwenzenu kavaa suruali sijui anajiona kweli. Mwangalie kwanza. Nyuma urudi, mbele uendi. Kwanza alokushauri uvae suruali yako nani? Uwe mbele aendi, nyuma arudi. Hey, mwangalie na mabichi yake kama bichi la Kikongo. Yaani dada, bahati yako leo nimetoka kanisani Jumamosi leo.
Yaani na niwaambiaje hapo bado ugomvi unaendelea. Ile movie, ile trailer bado movie.
Na shoga yangu umemweza, maana yule alivyokuwa mbea na pale umempiga kidogo na ungemnyuka kisawasawa. Na umemuweza shoga yangu.
Na hapa ugomvi hujaisha, bado naendelea kumtafuta. Tena najua shoga yake na ukimwona habari mfikishie, bado ugomvi unaendelea.
Haya shoga yangu.
Haijaishia pale. Haya shoga yangu, onda sokoni mmoja wenzangu nyumbani.
Haya tutawasiliana.
Usisahau kumfikishia ujumbe.
Yamenikuta, sijui nifanyaje. Akili ya kuambiwa changanya na zako. Rafiki yangu amenishawishi, nimeenda kujiingiza kwenye mikopo ya kausha damu na pesa ya kurejesha sina. Na je, mume wangu akijua itakuwaje? Ui, maafya mikopo, nimewadanganya, nimeonyesha nyumba sio yangu, na nimesikia wananitafuta. Je, wakija hapa nyumbani wakimkuta mume wangu itakuwaje? Makubwa mimi amenikuta. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie mimi. Yamenikuta jamani.
Mke wangu. Mke wangu. Sasa toka nimekuja hapa mpaka nakaa, ina maana hujaniona?
Amna mume wangu. Za kazi.
Ah, salama tu.
Pole.
Asante.
Karibu.
Bwana, naona una mawazo.
Amna, nimetulia tu.
Lakini sio kawaida yako mke wangu.
Sikuna muda tu mtu unabadilika tu utatulia.
Nikwambie kitu mke wangu. Siku zote anayepiga mluzi lazima ataimba.
Unamaanisha nini?
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha